Yes, karibu tena mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya ISAYA Graphic Design. Siku leo mimi nimekuja na tutorial inayoelezea ni jinsi gani unaweza ukageuza maandishi upside down, yani juu chini. Maandishi yanakuwa yameandikwa kwa kawaida, lakini wewe unayageuza yanakuwa juu chini kwenye WhatsApp. Hizi ni trick tu mbalimbali zinazopatikana WhatsApp, ukizingatia saizi WhatsApp imekuja na version mpya yenye mambo mengi kidogo. Cha kwanza unatakiwa kuupdate WhatsApp yako, unaona? Kama unashindwa kuupdate, cha kufanya tu wewe ni kuifuta WhatsApp yako, kuifuta katika simu yako, ndio. Ukishafuta then unaenda store ume update WhatsApp yako na kupata WhatsApp version mpya yenye mambo mengi ya kisasa, unaona? Cha kwanza kabisa nielezee kwamba ni jinsi gani unaifuta message ya, kwa mfano mimi nimetuma message kwa mtu labda, kwa mfano mtu kwamba mambo vipi, ndio nikaituma. Huo ni mfano hapo, nimeandika kawaida. Sasa kwa mfano nimemtumia mtu namna hii, lakini hii message nimeikosea, huenda labda haimuhusu, lakini nimetuma kimakosa, unaona? Cha kufanya utaiplace namna hii, unai highlight, alafu unakuja kwenye kitufe cha delete hapa. Hapa delete utakutana na neno delete for me, alafu kuna cancel, delete for everyone. Sasa mimi nataka niifute hii message, yani hata kama nimeshakutumia wewe na imesha send kwako, niifute huko usiione. Unaona? Ina maana utasema delete for everyone. Ina maana kwa kila mtu, hata kama ni kwenye group, ukiituma ukaifuta, ina maana kweli itasema message deleted. Unaona? Sasa kwa mfano niseme delete for everyone hapa. Unaona? You delete this message. Ina maana hata yeye kule ataona, akiwasha simu ya data atakuta imeandika kwamba this message was deleted. Unaona? Ina maana nimeshaifuta. Hiyo ni trick ya kwanza, kufuta message. Trick ya pili iliyopo ni kwamba namna sasa hivi imewekwa, ndio unaweza andika maandishi kwa mtazamo tofauti tofauti. Unaona? Kwa mtazamo tofauti tofauti. Hizi ni trick ambazo kwa muda kitambo. Sasa kuna trick nyingine hii hapa imekuja ya kubadilisha, kugeuza maandishi. Unaona? Unachotakiwa kufanya ni kwenda Play Store. Ukishaenda Play Store hapo utadownload application inaitwa Upside Down. Hapa ukisha download itakuja, una open. Ukisha open inakuwa namna hii. Unagusa hapa juu hapa, unaandika chochote kama nini, maelezo yoyote yale. Sasa kipindi unapokuwa unaandika, utaona hapo kwa chini maandishi yale yanajigeuza juu chini. Kwa cha kufanya wewe utaya highlight haya maandishi yote, then utaya copy. Ukisha copy basi wewe utarudi huku hata hapo, unakuja kwenye WhatsApp yako huku, then unakuja kwenye uwanja wa message hapa, una long press hivi afu una paste. Moja kwa moja utaona maandishi yamejigeuza juu chini. Unaona? Kiasi kwamba unaweza kumwambia hiyo ni nani tu mojawapo, mtu watu akamwambia geuza simu uweze kusoma maandishi. Unaona? Ndio maana ukigeuza utaona maandishi yako yamekaa sawa. Hiyo ni trick nyingine tu ambayo kwa sasa wametuletea. Ziko nyingi. Trick kwa sasa zimekuwa ziko nyingi. Kingine ni setting. Sasa hivi settings zimebadilika. Ukija hapo kwenye vidoti vitatu unasema setting.
Ukiingia katika setting yako sasa, hebu tuende kwenye notification hapa. No, hapa kwenye hapa. Say sorry. Hapa hapa notification. Sasa kwa mfano unaona ukiwa kuna ringtone hizi za WhatsApp unaweza ukabadilisha. Hapa kuna, unaona hapo kuna notification pop up hapa, pop up notification. Hapa ukija, ina maana una uwezo, ina maana ikija ile WhatsApp, sidhani kuna jinsi ambavyo mtu akikutumia message, si ndio? Halafu kinakuja ki message kwa juu, yani kinakuja juu, hata kama ulikuwa unafanya kitu kingine inakuja ghafla. Kwa hiyo ina maana hapa ndipo panapofanya kazi hiyo. Ina maana only ukisha set hapa labda only when screen is on, ina maana ukiwa unaitumia simu yako ile notification inakuja hapa juu. Unaona? Ina maana hata kama ukiwa uko nje ya WhatsApp, uko sehemu nyingine unafanya mambo yako, ina maana message itakuja tu hapa kwa juu, utaona kwamba mtu fulani amekutumia message. Basi kwa leo tukomee hapo. Usisahau kula, kucomment chochote na kusubscribe katika chaneli hii ili kuweza kupata mbinu tofauti tofauti za simu, matengenezo na vitu vingine vingi. Asante.